Siasa za urithi wa urais zikishamiri nchini na wagombea wanaomezea mate urais wakizidi kujipigia debe, sherehe za mashujaa leo ilikuwa fursa tosha kwa naibu wa rais na kinara wa ODM Raila Odinga kuwashawishi wakazi wa Kirinyaga na eneo la ujumla maeneo ya Mount Kenya kuwaunga mkono. Kinara wa ODM Raila Odinga amesema kuwa yuko tayari kukwea Mlima Kenya, naye naibu wa rais William Ruto akidai kuwa angekumrithi Rais Kenyatta na kumtimizia miradi ya maendeleo. Mwanahabari wetu Melito Letenges alikuwa uwanjani wa Nguru na hii hapa taarifa yake.
Kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu, Rais Kenyatta na naibu wake walionekana wakisemezana hadharani. Japo mazungumzo yao yatasalia siri, ni fumbo kwa Wakenya ambao bado hawajafumbua kiini cha utengano wa marafiki hao wa muda mrefu. Huku rais akionekana kuzingatia miradi ya maendeleo katika ngome yake kabla ya muhula wake kufikia kikomo, naibu wake William Ruto anakimezea mate kiti chake huku akipigia debe azma yake kwa kudai kuwa atakamilisha ndoto ya Rais Kenyatta iwapo atachaguliwa na wananchi.
As your deputy for the last 9 years, God willing, I will make sure that your legacy and the agenda you have set of the unity of this nation and the transformation of our nation under the Big Four plan, together with the bottom-up approach, will take this country to greater heights.
Ingawa hafla ya mashujaa haikutarajiwa kuvutia siasa, kinara wa ODM hakusita kutumia fursa ndogo aliyopewa kwa ajili ya kujinadi mlimani.
When I said Kibaki tosha, they said no Luo, they said Raila is finished politically. No Luo can vote for a Kikuyu because of what happened to Tom Mboya and Jaramogi. I went and told the Luos that there has never been a war between Kikuyus and Luos.
Ikiwa ni sherehe ya mwisho ya mashujaa chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto alipigia debe utendakazi wake.
Your Excellency, your place in the history of Kenya is not only secure, but it is prominent. Your legacy as a transformational leader in Kenya will set the standard for the leaders that will come after you.
Raila kwa upande wake amewaambia wakaazi wa mlimani kwamba historia yake na jamii hiyo ni ya kitambo na kwamba yuko tayari kukwea mlima.
Raila ni Mtongoria Jamba. So Raila Odinga is a friend of the mountain and has been able to climb the mountain. I thank you.
Sherehe za mashujaa mwaka ujao zitaongozwa na rais tofauti, na huku hatamu ya uongozi ya Rais Uhuru Kenyatta ikitarajiwa kukamilika mwakani, siasa za urithi wa urais zinarindima. Swala nyeti ni je, ni nani atamrithi Rais Uhuru Kenyatta? Melita Oletenges, NTV, nikiwa uwanja wa Wang'uru, kaunti ya Kirinyaga.